Kihara and her Gilgil counterpart Martha Wangari now say that the government is fully behind the ongoing abductions and killings targeting youths. The two legislators from the Kenya Kwanza government hit out at President Ruto over his doublespeak on the abductions that have left the country rearing in fear. They termed the statement by Kimani Ichung'wah, Majority Leader Kimani Ichung'wah, as reckless, and that the abductions were self-planned and organized by some leaders. According to Kihara, the government was responsible for the incidents and the president had the powers to stop them, but was instead giving contradictory statements.
Tukiwa tunasimama, tutapata somo letu la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Kwa utaratibu ambao tutaenda nao mzuri.
Mzee mwingine, sijui ni uzee ama ni nini namsumbua, akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Cartoon inafanya mtoto umesomesha akamaliza university auawe. These killings must stop. Na wale ambaye wametekwa nyara na hawajapatikana mauti ama wakiwa wazima, we want them.
The Independent and Electoral Boundaries